Serikali imeagiza mashirika ya kibinafsi ya uajiri kuhakikisha nafasi zote za ajira ughaibuni zimepakiwa kwenye tovuti ya Halmashauri ya Kitaifa ya Ajira. Katibu katika Wizara ya Leba, Shadrack Mwadime, amesema kupitia wavuti hiyo serikali itachunguza kwa kina nafasi hizo, ikiwemo mishahara inayopendekezwa na mazingira ya kikazi kwenye mataifa ya kigeni katika azma ya kukomesha visa vya unyanyasaji wa Wakenya ughaibuni. Hatua hiyo inajiri huku kukiwa na ongezeko la malalamishi ya wafanyikazi wa humu nchini wanaotapeliwa na mashirika potovu ya uajiri.
We have told all private recruitment agencies that before you start advertising any vacancy that obtains in a company abroad, attestation will have to be carried out. And attestation is carried out by our Ministry of Foreign Affairs, the High Commissioners and the ambassadors that we have in those countries of destination. After you complete your application form and you receive an offer, we have to do the second attestation in Ministry of Labor. The reason why we are doing the second attestation is to find out whether the pay is commensurate with your skills.